Pongezi zangu ni kwenu wote waliomo kwenye historia ile, kijumuisha mkuu wa majeshi aliyopo, lakini na wakuu wa majeshi wastaafu, makamanda, maafisa na askari, kikosi kazi maalum kiliosimamia kazi hii, vijana wetu wa JKT na wote wengine walioshiriki kufanikisha mradi huu. Bali majengo haya yatumike kuimarisha na kusimamia ulinzi wa taifa letu. Yatumike kama kituo cha fikra, uchambuzi wa kitaalamu na uratibu wa kisayansi wa mikakati na shughuli za ulinzi zinazoendana na wakati tulionao, pamoja na majukumu mengine ya ulinzi wa taifa letu. Mambo hayo ni ya msingi kwa kuwa mazingira ya kiusalama ya dunia kwa wakati tulionao hayalindwi kwa silaha peke yake, bali nyenzo muhimu ni upatikanaji, uchambuzi na matumizi ya taarifa, teknolojia, mifumo ya mawasiliano na mbinu za kisasa zinazohitaji ubobezi wa kitaalamu na weledi wa hali ya juu, mambo ambayo nataka nikiri kwenu, nilipotembelea hili jengo niliyaona yako pale ndani. Na hapa naomba ninukuu maneno ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye aliwahi kusema, na ninanukuu, "Moyo kabla ya silaha," mwisho wa kunukuu. Kauli hiyo ya moyo kabla ya silaha inatukumbusha kwamba msingi wa jeshi imara ni moyo wa kizalendo, nidhamu, weledi, utii na dhamira safi, uadilifu na uaminifu wa askari wake kwa taifa na watu wake. Utii kwa mamlaka ya kikatiba na uaminifu kwa taifa ndiyo silaha ya kwanza ya jeshi linaloheshimika. Hivyo niwasihi muendelee kuishi kwa misingi ya kiapo chenu na kuepuka mienendo inayoweza kuharibu heshima ya jeshi letu. Baada ya kusema hayo, sasa namshukuru Mungu kwamba makao makuu ya ulinzi wa taifa yaliyopo hapa Kikombo mkoani Dodoma leo yamezinduliwa rasmi. Hongereni sana na tumuombe Mwenyezi Mungu aibariki nchi yetu Tanzania, alibariki Jeshi letu la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, na asanteni sana kwa kunisikiliza.